Bana, saa 2:30 usiku visiwa vya marashi ya karafuu pale Zanzibar, ardhi tukufu ya mheshimiwa itakwenda kupokea burudani nyingine ya ligi kuu soka Tanzania bara. Navyozungumza ni kuwa kule kulitoka mechi ya klabu bingwa Afrika na Wazanzibari walipata burudani hiyo. Sasa ni zamu ya ligi kuu soka Tanzania bara, Azam Football Club wakiwa wameamua kupeleka mchezo huo kwenye ardhi ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Bana Seifu, Azamu wameutaka mchezo mapema kwa sababu walijua ni mchezo ambao utakuwa ni mkubwa kwa mwezi huu wa 9. Tarehe 29 hii leo ndio mchezo utakwenda kuchezwa. Nimesikia mazungumzo kadhaa kadhaa ya msemaji Hashim Ibwe akiitaka Simba Sports muda wowote ile, kwani tayari wapo fiti kalikiti. Kwako unatazama vipi ukiangalia head to head ya Simba alipokutana na Azam, Azam alipokutana na Simba Sports, nini ambacho unakwenda kukitafsiri katika dakika 90 ambazo zitachezwa katika uwanja huu wa New Amaan Complex?
Kwanza ni kuondoe shaka, umemnukuu Hashim Ibwe. Hashim Ibwe, yani niseme kama anazungumzia Break 6. Yani Hashim Ibwe katika wazungumzaji hawana tabu ni yeye. Yupo yeye Masau Bwire, si yani hao, yani wao hawana tabu, yani hata akizungumza utumbo sawa.
Hakupi pressure aina yoyote, haungui kile anachokizungumza.
Unazungumzia klabu ambayo hata ikifungwa hamna anayekuuliza kwa nini umefungwa. Yani ni rahisi, Hashim Ibwe anaweza kusema chochote. Ndio maana kuna siku walikutana Hashim Ibwe na huyu Ally Kamwe. Yani wakati hata wanataniana, Hashim Ibwe alikuwa rahisi tu kujibu, anamwambia mimi pasipoti yangu imejaa. Yani Hashim Ibwe alikuwa anaenda kutembea, ila anamjibu Ally Kamwe, na ni rahisi tu, pasipoti yangu imejaa. Ila uwezi Ahmed Ally kujibu hivyo. Wewe Ahmed Ally unazungumzia Giant Simba, timu kubwa Afrika, timu ambayo inatazamwa zaidi Europe. Television baadhi zinaizungumzia za Europe. Ndio amesema Uchebe. Saka mfute Uchebe kama katuongopea. Umenielewa sijui?
Sasa Uchebe akusema zinaonyeshwa kwenye TV inazungumziwa zaidi.
Anasema inazungumziwa zaidi. Ndio, sio mtaani. Sasa Uchebe anazunguka Europe yote. Maana yake alikuwa anaona hata kwenye vyombo vya habari, sio mtaani, chukua. Sasa turudi Zanzibar kuonyesha tuna heshima ya peke yetu. Sisi Zanzibar tulikuwa Ikulu, ndio. Zanzibar tulikuwa Ikulu ya Hussein Mwinyi, kuonyesha tuna heshima ya peke yetu. Zanzibar tulikuwa Ikulu ya Hussein Mwinyi. Sasa juzi nilisema sababu ya kujengwa uwanja wa Benjamin Mkapa ilikuwa ni Simba, wakati mheshimiwa anatoka zake Ujerumani, Zurich. Alipokuja kukuta Simba wamekaimu nafasi kwa kumtoa Zamalek akaahidi uwanja, Hussein Mwinyi, nani huyu rais wa Zanzibar mtaje?
Dr. Hussein Ali,
Dr. Hussein Ali Mwinyi, naye anaahidi kujenga uwanja wa kimataifa. Mbele ya uso wake anaona malegendary wa Simba wamekaa. Yaani anaangalia mastreka wa Simba ndo anasema hivi, niko kwenye mkakati mimi wa kujenga uwanja mkubwa kwelikweli. Maana hata haki ya kujengwa viwanja Tanzania inaanza kwa Simba Sports Club. Wao ndio wamepewa mamlaka na hizo haki. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi kuelekea Zanzibar ni kwenda kutoa show Zanzibar ambayo Wazanzibari wamemisi. Wazanzibari wameenda kuangalia mechi kati ya Yanga na CBE. Walichoenda kukiona Wazanzibari ni mikimbio ya Yanga. Wazanzibari sasa wanaenda kutazama leo. Azam wanakuja na mafundi wa Simba. Mafundi wa mpira wa Simba nao wanakuja. Eh bana, unajua usifanye masiala. Brother, wewe naamini kabisa leo wewe saa 2 upo kwenye TV unataka umuone Fernandez fundi. Unataka umuone Charles Ahoua, mtu mwenye jicho la mpira.
lazima ni utazame mchezo ili nijue wapi pa kufikia.
Mimi ninachosema wewe kuna unachokwenda kukitazama. Yaani wewe usione aibu kusema ni lazima ukae hivi anavyofanya yule Fernandez brother, utaki kutazama. Jana umeona nini?
Na huyo Fernandez amemletea baraa mwana Yanga
La
mara baada ya kumsifia tu kwamba bana yule mbadala wa Aucho
yule kijana fulani aliyomshauri injinia amnunue. Sio huyo tu. Watakutana na mabalaa mengi, na hapa tumefikia wakati watakiri kwamba sasa hawa jamaa kweli wana wachezaji si ambao kuwafikii. So Fernandez kila kukicha na Fernandez wanazunguka, wanamtaka Kibu, walisema umeelewa, hao viongozi na watu wengine, njoo uangalie ladha leo, njoo uangalie Simba wakicheza bwana, ni raha shekhe.
una enjoy.
Eh bwana, hebu niambie kwanza, nani wewe unamuona kidogo? Kuna siku nilikuuliza nani unamuona anateteleka, yani katika Simba wewe nitajie haki ya Mungu, usione noma. Nani unamuona alau unasema huyu kidogo mwepesi mwepesi katika Simba nani?
Aishi Manula, Aishi Manula.
Nani? Yaani wewe unaenda kutaja Tanzania 1.
Ukitaja Aishi unasema Tanzania 1. Nikisema unasema Tanzania 1, saizi anakaa golini skipa namba ngapi wa Simba?
Pimpin. Namba 1
Anakaa golini timu ya taifa yenu ya Tanzania namba ngapi Simba?
Ali Salim. Yule tunamweka namba 3.
Ukiambiwa mpe sifa Pimpin Kamara, unampa sifa gani? Yaani ikiwa huyo namba 3 wa Simba, huku kwenu ndo namba 1 taifa zima. Huyu namba 1 wa Simba.
Yeye kwenye taifa lake anasubiri pia.
Mimi sipo kwenye taifa, mimi nazungumzia Simba. Ama
Anatoka Simba Sports na yeye kwenye taifa lake anaweza kusubiri.
inawezekana mtu anayedaka anatoka Uingereza, mimi sijafuatilia, au anatoka masoka makubwa sijafuatilia. Nazungumza TZ. Nazungumza mtu ambaye analifanya goli la Simba kuwa salama, mimi natamba. Wewe unavyofikiri huyo anayedaka huko Uingereza si anaidakia timu ya Uingereza au timu nyingine? Namzungumza Kamara ambaye kwa sasa kama Batampi aliweza kuchukua kipa bora, unaachaje kumpa Kamara? TFF wanaona aibu tu, na mimi naamini haki ya Mungu wanatamani saizi wampe kabisa.
Mara ya mwisho mnacheza na Azam Football Club katika dimba la Benjamin Mkapa ilikuwa ni ile Simba ambayo ya kushikilia moyo, akachukua chuma tatu kutoka kwa vijana, maana kipindi hicho ilikuwa inaitwa timu ya vijana.
Akachukua chuma tatu.
Pep Guardiola mnene, mara baada ya kuingia na kutia hamasa ndani ya timu na vijana kuwa na morali ya kutafuta matokeo ya alama tatu. Mnaenda kukutana na Azam ambaye ndani ya mechi 4 alizozicheza 2 amesare na 2 ameshinda, lakini katoka Simba Sports ambaye yeye mechi zake 2 kaondoka na alama 6 lakini bao 7. Lakini ukija kwenye mchezo wa Shirikisho Afrika, ninyi mnasema kwamba mechi moja ilikuwa nusu na mwingine kama fainali. Tupitishe hapo Seif kiufundi zaidi, tuwaangalie Azam Football Club kwa nafasi ambao waliishia msimu jana, nafasi ya pili, lakini tukiwatazamia namna ambavyo wameanza, lakini mwenendo wao wataweza kuibakisha nafasi ambao waliikamata kwa msimu jana au wanapaswa kupisha kwenye nafasi hiyo?
Kwanza ndugu Jafet, nijiseti vizuri kidogo. Kwanza nikwambie Azam wanachokitegemea katika mpira, nimemtazama mimi mechi zote 4. Azam ni timu ambayo wanasema inajitafuta. Yaani toka imetengenezwa, imeundwa, inajitafuta, na mpaka tunapozungumza Azam ni timu inayojitafuta.
Mpaka leo haijawahi kujipata.
Bado. Sasa Azam walitakiwa katika nukta moja ndo wanaenda kufeli. Azam hawakutakiwa kuanza kubishana na Simba na Yanga. Walitakiwa kuanza kujipanga namna gani tunaweza kukabiliana na Simba na Yanga. Wao wakatoka. Wao wakaanza na kubishana na Simba na Yanga kwa sababu tu kuna mechi wanazifunga hizi timu. Kumbe katika mpira ukiachilia mbali kuzifunga hizi timu ni matokeo ya kawaida. Kuna vitu vinatakiwa vya hivyo. Unajua kanuni pekee inayomfanya mwanadamu kucheza mpira ni maarifa. Sidhani mimi kama kuna mwendawazimu tunaweza tukamweka uwanjani akacheza mpira. Sio kweli, atafanya vioja, kuna muda atakaba hata mtu. Sasa haya maarifa yanatunzwa na kile ambacho unaona mbele yako. Yaani kwamba hili kundi lote linanitegemea mimi nifanye jambo. Sio, umenielewa? Hii timu mimi nikikosa matokeo kelele, Instagram yangu inakuwa haina amani. Hebu ngoja niipe Instagram amani. Azamu huna watu wao. Huna hivyo vitu. Utakwenda tu kucheza mechi kwa sababu iko mbele yako. Azamu hizi mechi unazoziona mbili amecheza, nimeangalia. Hizi mechi bado zilikuwa ni mechi dhaifu, niseme kweli. Azam pamoja na matokeo alikuwa anayapata zilikuwa ni mechi dhaifu. Sisemi Azam ana uwezo wa kumfunga Simba, anaweza kumfunga kwa matokeo ya kimpira, lakini ukweli kwa mpira wenyewe ulivyo, Azam anapasa kuendelea kujitafuta, atoke katika haya masiasa. Azam amekubali kuingizwa katika masiasa ambayo kiwango chake hakimruhusu kwanza kufanya siasa. Kwa mimi leo naenda kuiona Azam ambayo naishauri kama wananisikia, mechi bado wakae nyuma ya mpira, alau watupe hamasa. Sisi tunataka leo mechi zetu ziwe ngumu ili tuwaletee shirikisho. Tukipata mechi rahisi hatutoleta shirikisho, tutaridhika. Kwa hiyo unaponizungumzia Azam juu ya mechi nne ambazo wamecheza zote, hakuna mechi ambayo sijafuatilia. Na hata Azam wenyewe kama wanasema kweli kutoka moyoni, watasema wao kwa sasa ni wadhaifu. Sasa kwa sababu hii timu inayojitafuta ni msingi wao mzima. Lakini alau hapa katikati walio kuonyesha kitu. Sasa sisi tulienda kuwafunga goli 3 tukiwa na vijana wadogo. Tukawaambia hebu jaribuni hili. Sasa leo shekhe, hebu angalia tulivyo, unajua. Yaani wewe vuta lile Ateba namna lilivyo lile, watu wanaenda kupata tabu leo. Hebu vuta hapa, Ahoua anataka, Budo anatembea. Yaani umempa Rastamani anachukua winga, nyuma. Mimi nikipanga Okejepha lazima acheze. Mwalimu ampe asimpe. Sababu mimi kwangu ndo fundi wa mpira. Yaani nyuma nimeweka Okejepha, kulia kakamata Kapombe, legendary, kushoto kakamata Shabalala. Umeona? Hapa leo muweke hata yule Karabu anamuita yule askari. Shemu sijui muweke hapa sababu sijui Hamza yuko sawa. Yaani hapo sitaki umpe nani. Yoyote utakayemweka.
Nyuma hapo kuna spider, yani kamera ameshaweka ile utando unaitwa ule. Shehe bwana. Wewe shehe, wewe unaomba Simba icheze kila siku. Sio wewe wenye mabanda ya video wanaomba Simba kila siku icheze, utakuwa wewe.
Kwamba Simba ikicheza ndio ina soko kuliko Young Africans.
Fanya tafiti na tuanze, mimi nizunguke na wewe. Tuangalie mechi za Simba watu wanavyokaa kwenye mabanda ya video na mechi za Yanga, twende uone mechi gani zinajaza. Watu wanataka ladha bwana.
Wataka kusema jana kulikuwa kuna idadi ya watu wachache kwenye mabanda
Mimi nimeangalia CCBRT pale macho. Nikaa kwenye ile banda nasikia sauti za magari, yani Simba icheze. Kwa sababu nilikuwa nafanya kazi kule, nilipo sina TV, ngoja nika sababu magari yanaenda Masaki na kurudi. Ya vile banda lifurike kweli, unaweza ukasikia hivyo. Kwanza kelele na hakuna shekhe, hakuna. Kwa maana si leo
Angalia na eneo ulioenda kutazama mpira.
yani una hapana, nataka kuniambia Msasani macho, Msasani hamna watu wa Yanga na Simba.
Oysterbay.
Wamejaa hivi tena, kulikuwa na kijiwe cha kahawa hapa pembeni. Ukitoka kituo cha macho mbele kidogo kuna banda liko kushoto. Bado changanyikeni tu Uswahilini. Hakukuwa na watu kwa sababu watu hawako tayari kufuatilia mpira ambao hawapati kile wanachokiona. Brother, Simba ingeitwa mbovu, ingeitwa mbaya, ingeitwaje? Unataka soka lenye ladha. Yaani sasa natumia hela yangu 500 sio ndogo kaka. Natumia 500 yangu kutazama mpira. Acha bwana Jafeti, sema kweli Mungu atakulinda.
Saifu,
Tunaitazama Simba.
sajili hivi sasa tunavyozungumza tayari zishamalizika. Kuna kitu kinaitwa project. Hizi timu zinazungumza kama ambavyo unaipamba Simba Sports, lakini unazungumza namna ambavyo unalihitaji kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini tukiangalia usajili, tukiangalia majina ya wachezaji ambao wanaletwa kwenye vilabu, lakini tukirudi kwenye umri na performance ya wale wachezaji, unaona kabisa zile project ambazo zinazungumzwa na viongozi, wapi wanataka kufika, zinatimia kwa wale watu walionao, au tunasajili ni kwa sababu tunahitaji matokeo ya aina fulani katika huo wakati.
Kwanza asante sana Jafeti, hili ni swali la kimaarifa. Unaweza ukahisi kwamba umeuliza swali la kawaida nikupe sifa. Timu ya Simba inaendeshwa na Mohamed Mo Dewji. Mohamed alipokuja alikuwa na mipango mkakati. Na hata juzi alipojua alirudia kusema, na napenda sana kumfuatilia. Anasema awali niliposema na naenda kuwa timu kubwa Afrika nilichekwa na kutukanwa. Kwa sasa mimi ni timu kubwa Afrika. Sasa nataka kombe la Afrika. Sikiliza, tumehama kutoka kwenye timu kubwa Afrika. Yaani si hatuna shida hata tukishuka kuwa wa 18.
Ilikuwa la kwanza.
Shabaha tumekwenda. Sasa sio lazima tustiki tu kubaki kuwa timu kubwa. Kuna watu wanadhani ni lazima tustiki kubaki tu. Sinaanza na shabaha ninunue gari. Hata kama niliuza shabaha ilikuwa ninunue, nimenunua. Sasa tunakwenda kulitaka kombe. Unalipataje kombe la Afrika? Kwanza uwe na timu ambayo kila nyakati unayo. Yaani timu yenyewe mwaka wa kwanza una Mpanzu, una Kibu Dennis, una Ahoa na mwingine. Mwakani yumo. Unamuongezea mtu ambaye anampa hamasa zaidi yake. 4 days, 3 days. Wewe na nani miaka na years nasema miaka mitatu otherwise miwili. Wewe bwana Jafeti unaenda kuwa bingwa wa klabu bingwa, kwa sababu kuwa bingwa wa klabu bingwa sio tu quality, na mazoea ya kucheza kombe lenyewe. Saa hizi Tanzania kuna timu inaweza ikaamka ikafanya sajili kubwa ikawa bingwa wa Tanzania, lakini isiende makundi. Yanga na Simba zikawa zinasajili ya kawaida zikaenda makundi. Kwanza kuzoea, sababu si hata tulipotaka kuwa timu kubwa tulienda kuuliza timu kubwa. Nakumbuka kuna siku nilikwambia tuliwahi kuwafuata National, mnawezaje nyinyi kuwa mabingwa mara kwa mara wa klabu bingwa? Wakasema kwanza muwepo humo mara kwa mara. Nikagundua kumbe kwenda Seacliff au Royal Palm kwa maana ya kwenda kutumia, ikiwa siku ya kwanza ndo unatamani ukae usitoke. Ikiwa tabia yako kuingia huwezi kushtushwa na kitu chochote, unahisi kama umeingia hoteli ya Buguruni. Maana Simba tumekuwa hivyo mara kwa mara miaka 6 tupo katika makombe haya ya kafu, miaka 6. Group stage imekuwa ni issue ya kawaida, hatujawahi kutetereka kutoka hapo. Robo finali ndio sehemu tunayotoka mara kwa mara. Umeelewa vizuri? Maana yake tunachukua kina Elia Mpanzu na wengine kwa umri mdogo, kwa maana ya uzalishaji wa baadaye, kwa maana ya kupata haya matokeo ya baadaye. Si lengo tunachukua klabu bingwa au shirikisho. Lengo la kwanza shirikisho tunao mwaka huu. Na mimi nasema mimi, viongozi wangu wasiseme, ili mimi ndo nitakayejibu. Lengo la kwanza shirikisho tunalitaka mwaka huu. Alafu klabu bingwa tutaenda kulitafuta. Na nirudie hii Jafet hata mara 100, haki ya kwanza kubeba kombe Tanzania ni haki ya Simba. Lolote lile utakaloanza, abebe Simba, wapewe watu wengine. Maustazi ukisema haki wanajua. Haki ni msingi ambao hautaki kuondolewa.
Na ukibeba kupeleka kwa mtu mwingine umenajisi hicho kitu. Yaani Jafet, mimi haki yako ni hii simu hii yako. Natakiwa kukuletea, nikizungusha sehemu nyingine popote, hii nitakuwa nimekosea, haitwi tena yako. Kwa bwana Jafet, mimi ni kuase tu, unapokuwa unaioji Simba katika akili yako, sema naoji klabu kubwa Afrika, naoji klabu yenye mpango mkakati Afrika, naoji klabu inaenda kuwa club license Afrika.
Sasa kwenye ile ambalo umelijibu, umejibu vyema, lirejeshe kwa watani zako klabu bingwa pot 2 ukitazamia pot 1, kwa sababu huku tunazungumza Simba Sports ameshaketi pale pot 1 na anasubiri wale ambao watakwenda kukutana nao katika hatua ya makundi. Lipi unalo la kuangazia hawa ambao sasa hivi wanahitaji kuvuka hatua ya robo finali kwenda nusu, kwa sababu ni haraka kusema wanautaka ubingwa klabu bingwa kama ambavyo alizungumza rais wa klabu hiyo ya Young Africans?
Kwanza nikwambie kwa Yanga, sizungumzii utani. Waambie viongozi wao wanapokuja kutuletea hizi hoja wazungumze vizuri ili tushindwe kuwahoji. Dar es Salaam Young Africans juu ya haya mageuzi ambayo nayatarajia Simba kwenda kufanya vizuri, wao kuna vitu vingi wanashangaza namna yao wanavyoelekea na viongozi wao. Jakaya Mrisho Kikwete aliwahi kuzungumza, alisema katika haya mageuzi si hatuwezi kuwa kama Simba kwa sababu Yanga ni klabu ya wanachama. Lakini kwa mujibu wa TFF tunaambiwa nao Simba ni klabu ya nani? Kwa nini huyu ameenda kuishuti tu klabu hiyo ya wanachama? Nini maana yake? Kinachotokea kwa Yanga saizi ni kuwa Simba washafanya. Mashabiki wengi wa Yanga watataka Yanga ifanye kama Simba. Tufanyeni tu. Yaani siendi kuona mimi Yanga hata ikikamilisha huu mpango wake na wao kwenda kuwa kampuni, kama wanaweza kusogea hatua kama vile wanavyosogea Simba, kwa sababu kuna kundi katika Yanga ishajitengenezea kwa klabu hii ni yao. Saizi ukitokea mgogoro wowote unaohusiana na Yanga, Jafet nisikilize vizuri, na wasiumia wao wana Yanga tunawafuatilia. Anaenda kuitwa Mama Karume, tayari klabu hiyo sio ya wanachama, ina mtu. Maana yake kuna siku wanachama watataka kuamua jambo kubwa katika Yanga, Mama Karume atagoma, itashindikana wanachama kuamua kwa sababu sifa ya Mama Karume ni mtu mkubwa. Hivi taifa la Zanzibar linapata uhuru, mumewe ndo anaandaa uhuru, unaweza kushindana naye? Tayari Yanga haipo klabu brother, labda siku Mama Karume aseme sasa mimi sipo, utakuwa umenielewa. Isiwe klabu hii ya mtu fulani, huwezi kwenda kufanya jambo ambalo halitaki, taaluma inakataa. Ndio maana uliponambia waangalie Yanga, mimi ninachowaangalia Yanga wanatumia nguvu sana kuhakikisha wanakuwa mabingwa, kwa sababu kuna madhaifu yanaweza kwenda kuguswa yakawa hatari zaidi. Lazima tuende katika ubingwa. Ndio maana mwana Yanga mimi akinisikia kesho ataenda kuzungumza katika kuchukua ubingwa na timu kushinda. Hawezi kwenda kuzungumza katika mpango, yani Yanga ina mpango gani mkakati juu ya kuifanya Yanga kwenda mbele. Si kweli brother. Na ndio maana Mohamed alipokuja miaka mitatu ya kwanza, si tuna uwanja Bunju. Saizi GSM ana mingapi? Sema mitatu.
Anayo mitatu.
Niambie excavator alau iliyochimba kisiki kimoja. Hawezi kufanya kwa sababu anajua, unajua Ghalibu anayo maarifa, hamna tajiri mjinga. Akiwa yeye mjinga, nyuma yake kuna washauri ambao wana maarifa watamwambia. Ghalibu anajua kwamba hii klabu ukifanya blip ukaitingisha watu wanakwenda kwa Mama Karume. Hili ni tatizo brother, hii klabu hii tatizo hili. Huwezi kuikuza klabu kwa sababu yupo mtu ambaye atamonitor klabu, atafanya yeye anachokitaka katika klabu, tofauti na Simba. Ndio maana Magoma alipouliza tu tayari akaamua umesingizia saini ya Mama Karume. Yaani wao wanajua kwamba wapo wahusika wenye amana yao. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wafurahie tu klabu yao kwa maana ya kuja kupata ubingwa na vitu vingine. Kuwa kama Simba klabu ya Yanga ni miujiza, haiwezekani.
Kwa nini? Kwa nini?
Sina mwenyewe, si mpaka mwenyewe aamue. Sasa mwenyewe mtu wa mpira. Mwenyewe wala sio mtu wa mpira, maskini ya Mungu, mama wa watu. Wazanzibari mimi nawafahamu.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini kwa haraka haraka hem tuliweke sawa, maana hili linaweza likaleta mkanganyiko mkubwa.
Sio shida, nitalijibia mwenyewe.
Linaweza likaleta mkanganyiko mkubwa. Nachokielewa mimi, Mama Fatma Karume ni moja ya wajumbe wa ile bodi ya wadhamini, Board of Trustees. Yes. Na unamuingiza huko kwenye uhalali wa umiliki wa klabu. Mimi nachokifahamu klabu ni ya wanachama na ndio wenye nguvu ndani ya klabu yao. Wewe umeweza kung'amua nini kwenye hili au umeweza kupembua nini mpaka kuliweka hivi?
Sisemi mimi kuwa klabu ni yake kwa maana ya fikra zangu, nasema kulingana na matukio. Ukiingia mgogoro wote na klabu ya Yanga ukawa mkubwa, anapokuja Mama Karume haji kama sehemu ya bodi ya wadhamini. Kwanza nadhani mwenyekiti wa bodi ya wadhamini alikuwa Mkuchika, ametoka, sina hakika kama wameteua mwingine, sawa. Hao ndo watu walitakiwa kusema. Namzungumza Mama Karume kwa maana ya hati miliki. Narudia tena, namzungumza Mama Karume kwa maana ya hati miliki. Marhum Yusuf Manji wakati anataka apewe logo, kama utakuwa unakumbuka, ilionekana ili apewe logo lazima kuwe na title zile, ndio hati miliki za klabu. Zilikuwa wapi? Alisema katika mkutano mkuu, sema ziko Zanzibar, ziko chini ya Mama Karume. Sasa brother, jambo la taasisi, hawa bodi ya wadhamini si ndio wanakaa na iko kitu? Ukiona hawana, maana yake na wao si chao, wameteuliwa tu kwenda kukaa. Jambo linaye mwenyewe. Sisemi kwa nia mbaya, siku mwenyewe atakaothubutu kutaka hilo ambalo leo wanataka ndo litakuwa. Lakini kwa sababu naye hajawahi kutaka, si Kikwete amesema brother, Jakaya amesema, hatusemi kwa nia mbaya, yani weka tu mimi mwenyewe ndo mjibuji hoja. Kikwete amesema klabu hii haiwezi kuwa kama hii. Hebu niambie, sheria itoke TFF, sheria itake wawekezaji wawe wangapi? Wewe ukituambia klabu hii haitokuwa kama hii, wewe watakuwa wangapi? Wakiwa watatu ni kama hii. Muundo wa katiba ya Yanga ukiuangalia, hiyo ambayo wanaoitengeneza ambayo bado hawana pia. Yanga hawana katiba, ni kama Black Six kwa sasa. Hawana, inaenda tu kienyeji yenyeji mpaka ipate katiba. Huo muundo wa katiba wanaoitaka hawana.
Katiba wanayo. Maana ukisema hawana katiba, marekebisho ya katiba ndio yamempa dhamana huyu Engineer Hersi kuwa rais wa club kutokana na mabadiliko ya hiyo katiba ambayo mzee Magoma anaipinga katiba ambayo ipo.
Mwanzo nilisema kuna lugha za ulimwengu wa sheria. Sasa nikikwambia mimi mwanasheria usije ukanidai cheti. Wewe sikiliza lugha. Maana hatuchelewagi wa Tanzania kudaiana vyeti. Lete cheti chako sasa, umenisomesha. Umenielewa? Wakati mnabadili katiba, kwa maana katiba hii inakuwa sio hai, mnachofanya huwa mnaunda sheria. Hawa wasimamizi walindwe, yani watambulike. Yanga hawana katiba, isipokuwa kina injinia wapo. Kwa mujibu niite ni katiba ndogo, labda sheria elekezi ambayo itamfanya injinia awepo mpaka katiba Yanga itakapo, ndo hoja inakuja hivyo. Sio kama inakuwa hamna kabisa, hapana. Hii inakufa, inakuwa sio hai. Na mwaka jana Yanga walichukua rasimu ya katiba wakawapa wanachama kupitia kwenye matawi wapitie. Sasa ukiwa na katiba unaleta rasimu ya nini? Hoja yangu ilikuwa hivyo. Kwa maana ukitazama katiba hii inayotengenezwa ya Yanga yenyewe inaendana sawa na Simba, lakini Mwamba Kikwete anasema si hatutokuwa kama Simba. Maana yake ukiwa na maarifa shika kwamba haya tunafanya tu ili wanachama waone na sisi tumeingia katika mfumo, lakini malengo na msingi wetu sio huu. Si hatuwezi kuwa sawa na wao. Ndio maana nimekueleza brother, katibu mkuu, CEO. Umenielewa vizuri? Sisi rais ni wa heshima, Murtaza ni mwenyekiti. Hata sio wakati tunabadili katiba tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Evans Aveva, aliitwa nani? Rais. Engineer ni rais kwa sababu ya mabadiliko ya katiba, na ikipatikana katiba anaondoka pale, atakuja mtu mwingine, yeye arudi upande wa Ghalib, kwa sababu FCC hawawezi kumpokea engineer hata kwa bahati mbaya. Yaani FCC watamwambia tu wewe umetumwa na huyu, kaa weka hapa. Yanga kwa sasa hawana katiba. Kwa hiyo tunapozungumza mpango mkakati unielewe, utuoji watu wenye katiba. Ukithubutu kuwahoji Yanga watalalamika mpaka wapate katiba, wakuwe wasajili BRELA na RITA, ndio utaanza kuwafananisha na sisi. Ndio maana sisi hatujawahi kufeli mpango shekhe hata mara moja. Sisi tunachelewa kufikia mpango, sio kufeli.
Safari moja huanzisha safari nyingine. Kwa Seifu unapozungumza basi vingi vinaibuka na vyote utahitaji kuvijua na kujua kwa hoja kwa nini vinazungumzwa. Wispoti kitu pekee inachoweza kumpa Seifu ni kipaza kwa ajili ya kuzungumza madini mengi yanayohusiana na football. Umepata kumsikia kwa upande wa Young Africans, lakini kwa upande wa Simba yake nini anachotarajia kwenye game ya hii leo. Tunachokukumbusha ni kimoja tu, burudani hizi wewe unazo enjoy kumsikiliza Seifu, wewe ndio unaweza kumshika kwa chochote. Sie tumesema ni chetu kipaza kwa ajili ya kupaza sauti yake kukufikia wewe mtazamaji wa Wispoti TV. Kama unaendelea kufurahishwa na kuburudishwa na kile ambacho anakizungumza Seifu kwa madini mengi anayotoa, wasiliana na sisi kwa namba ambayo ipo hapo Wispoti TV, na lolote jambo talifikisha kwa upande wake. Buguruni kwa Kapelo, eneo ambalo sisi tunaweka tamati kwa leo nukta. Tusubiri hapo baadaye nini ambacho kitajili majira ya saa 2:30 usiku.
Na sisi tutakupa updates mara baada ya matokeo hayo kupatikana. Wanasimba watakuwa na lipi? Ni kwa upande wao au ni kwa upande wa Azam Football Club? Sisi hatutataka kuegemea upande wowote ule, ila tunaendelea kusalia kuzisubiri dakika 90 zitaamua ziwe bora kwa nani. Langu jina ni Jafet wa Mipango, endelea kurambaza nasi katika kila kona kimitandao ya kijamii. Instagram tutapata kwa jina moja tu la Wisport_TV, YouTube kwa jina la Wispoti TV pamoja na TikTok. Hakikisha kuwa unatusubscribe pia unatufollow ili uwe mwanafamilia na kuendelea kupata kile kilicho bora zaidi. Nyuma ya kamera ni mtu makini sana, Mwite Augusto Tabibu, anahakikisha unapata kile kilicho bora kutoka hapa Wispoti TV. Niseme asalamu alaikum na nikutakie majukumu mema.